Kila baada ya miaka 5 nchi ya Tanzania huingia katika uchaguzi kuwachagua marais, madiwani, makatibu na watu wengine kama ilivyoainishwa kikatiba aliyoiasisi Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa mara ya kwanza upinzani wa vyama vingi ulishuhudiwa mwaka 1995. Wao hapa hawakuwepo. Na rais wa kwanza kuingia katika kinyang'anyiro alikuwa ni Rais William Benjamin Mkapa, ambaye kipindi hicho alishuka kumenyana na rais mwingine kutoka chama cha upinzani August Mlemo. Hivyo walishindana kwa uhali na mali, lakini mwisho wa siku chama tawala cha CCM kiliibuka na ushindi. Tulishuhudia tena kinyang'anyiro kingine ambacho kilimkutanisha Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alishindana na mpinzani kutoka chama cha upinzani, zungumzia Ibrahim Lipumba, ambako walimenyana katika kiasi cha kushindwa, lakini bado chama tawala kiliibuka na ushindi kutokana na kura na haki zikizingatiwa. Lakini kwenye swala la kujitetea kisiasa wazimepamba moto na kuonekana kwa hali ya juu. Miaka mingine mitano ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi hicho Jakaya Mrisho Kikwete alitoa tena dimbani kumenyana na rais kutoka chama cha upinzani. Baada ya uchaguzi huo kukamilika, ambao Jakaya Mrisho Kikwete alishika madaraka tena mwaka 2010, Jakaya Mrisho Kikwete alirudi tena kwa Watanzania kuomba kura, na kipindi hicho alikuwa na mpinzani mwingine tofauti kutoka chama cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo, Dr. Wilbrod Slaa. Haikuwa nyepesi wala haikuwa kazi rahisi, kwani siasa na sera zilionekana. Hapo ndipo kila mtu alijinadi kwa sera zake, huku Kikwete akijinadi kutokana na mambo aliyofanya katika miaka mitano yake ya nyuma aliyoifanya, akielekeza kukatisha operesheni, rushwa na mambo mengine ambayo aliweza kuyakataza, kuboresha miradi na miundombinu. Hapo napo tulishuhudia siasa iliyokuwa safi yenye upinzani wa hali ya juu. Mwaka 2015 rais mwingine alishuhudiwa Dr. Magufuli Pombe alishuka dimbani kumenyana na Lowassa kutoka chama cha upinzani. Awali Lowassa alikuwa katika chama cha CCM, lakini ulipokaribia uchaguzi alitimkia chama pinzani, Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema, kuleta upinzani uliokuwa mkubwa hali ya juu kiasi cha kufikia kumenyana 2020. Dr. John Joseph Pombe Magufuli, hayati rais aliyetangulia, alirudi tena kinyang'anyiro kutafuta upinzani. Hapo alikutana na rais mwingine kutoka chama cha upinzani, namzungumzia Lissu Antipas ambaye ni maarufu kama mwanasheria, ambao walibishana kwa sera na tofauti tofauti. Hapo ndipo akawa amewavutia wafuasi wengi kutoka chama cha upinzani kuweza kumpa kura, na ushindani ulikuwa hali ya juu. Lakini hata hivyo chama tawala kiliendelea kuibuka na ushindi, kwani Dr. John Joseph Pombe Magufuli alikuwa na kila aina ya kuwashawishi, awe mpinzani uwe mwanachama, kuona maendeleo yake aliyoyafanya katika miaka yake aliyoingia, uwezekano wa miradi mikubwa, kuendesha elimu, kuboresha miundo mbinu ya Tanzania, kugeuza Ikulu kuipeleka Dodoma na mambo mengine makubwa aliyofanya Dr. John Joseph Pombe Magufuli iliweza kumshawishi zaidi. Ni awamu ya mwisho ambako tunaingia katika uchaguzi wa mwaka 2025 utakaofanyika tarehe 29 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, huku tutakuwa na wapinzani tofauti tofauti, ambao kuna chama Chadema kilizuiliwa rasmi kutoshiriki katika uchaguzi kutokana kutoendana na baadhi ya tume huru inayosimamia uchaguzi. Hapa naizungumzia NEC inayohusika, ambayo ilitakiwa kutokana na mwenyekiti wao ambaye alingetarajia kukaimu nafasi ya urais Antipas Lissu kuwa gerezani kwa kesi ya uhaini kutokana na mambo aliyoyafanya, hivyo yeye hatoshiriki katika uchaguzi. Aidha, ACT Wazalendo wao walitamani kuingia chini ya mgombea mwingine aliyetoka Chama cha Mapinduzi CCM kuhamia upande wa pili. Hapa namzungumzia Luhaga Mpina ambaye naye alidisqualifyiwa kutokana na kutokidhi vigezo mbalimbali, hivyo naye hakuruhusiwa kuingia katika uchaguzi, ikisemekana kuwa aliingia kinyume na utaratibu wa chama katika swala zima la kuchukua fomu ya kuwa mgombea wa urais mwaka 2025. Vyama 16 plus cha 17 cha CCM vitaingia katika kinyang'anyiro cha kusaka nani na nani aende mbele, ili hali chama kikubwa cha CCM chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kikiendelea na kampeni zake na wabunge wengine wakiendelea na kampeni zao. Mfano kaya hapa Dar es Salaam, wabunge, madiwani kila kona ya Tanzania wameendelea kunadi sera zake, huku mama akiendelea kunadi sera zake, na unaona kwa macho wala huhitaji kuulizwa. Wakati siasa na vuguvugu linaendelea, vyama viwili na chama kuu pinzani hakitoshiriki uchaguzi bali kimeendelea tu kutazama. Habari za Na taifa. Hii ni Mtitu Media.